Habari za muda huu waandishi wa habari, nipo hapa kwa ajili ya kuwawakilisha wachezaji wenzangu. Hali za wachezaji wenzangu, ninaamini tumemaliza jana mechi yetu salama tukipata ushindi ambao ni unatuweka katika morali nzuri kuelekea katika mchezo huu tutakaocheza siku ya kesho. Ninaamini kila mchezaji atakuwepo tayari kwenye kucheza wapo mchezo, kwa maana tunaamini ni mchezo mkubwa katika hizi nchi tulizokuwepo. Kwa hiyo kila mchezaji ataweza kukitoa kile alichokuwa nacho kwa ajili ya kufanikisha azma ya timu kwa siku ya kesho. Ninaamini timu kama timu inakuwa na plani zake, na kwenye plani hizo hizo huwa timu kama timu ninasajili wachezaji wengi kuweza kutumika katika kila michezo husika katika ligi husika. Kwa hiyo ninaamini kila mchezaji yupo kwa ajili ya kuitumikia Azam FC. Waliotumika jana ni wachezaji wa Azam FC, na hata yule aliyecheza katika position hiyo uliyoisema ni mchezaji wa Azam FC. Kwa hiyo muda anaopata yeye nafasi ya kucheza, mimi inabidi nimsupport kama anavyokuwa akinisupport yeye, muda mwingine mimi ninakucheza. Kwa hiyo mchezaji wa Azam FC katumika ndani ya Azam FC, sidhani kama kuna uwepo na shida. Na ukizungumzia performance tuliyokuwa nayo siku ya jana, hususan kwa wachezaji husika, ninaamini Azam FC nina kila position wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi naamini hata apangwe nani, kwa maelekezo ya walimu wetu, kwa tunavyotrainiwa vizuri, kwa mentality zao kwa siku husika, naamini watatupa kitu ambacho kila mtu atakipenda. Ukizungumzia matokeo mazuri tukikutana na Simba, kwanza Simba kama Simba ni timu nzuri na ipo katika kiwango kizuri, haijalishi kipindi wanachopitia kwa sasa, lakini ninaamini wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, wanaweza kucheza mechi hizi. Kwa hiyo sisi kama timu ni kujiandaa vizuri ili kuweza kukabiliana na Simba. Kwa hiyo nikizungumzia kwamba tuna matokeo mazuri baina ya Simba, mimi ninaamini mechi zilizopita zimepita, tupo katika mashindano mengine, sehemu nyingine, uwanja mwingine. Kwa hiyo ninaamini wao ni watajiandaa vizuri na Azam FC watajiandaa vizuri, na timu itakayoweza kuwa vizuri katika siku ya kesho naamini itaweza kupata matokeo mazuri.
Lusajo, mchezo wa fainali una sura ya tofauti, lakini mnakwenda kukutana na timu ambayo mnakutana kwenye ligi kuu ya NBC, lakini sasa mpo kwenye shindano tofauti, lakini hatua ya fainali. Kwenu wachezaji, mchezo huu wa fainali mnautazama namna gani mnapokwenda kucheza na Simba?
Kwanza tu kwa kuweka sawa, huu ni mchezo wa kitofauti. Kwanza ni umesha tofautishwa na fainali, kwa maana haimaanishi tunapokutana kwenye NBC tunaweza tukamaliza bila bila, kila mtu akaondoka na pointi aliyokuja nayo, lakini huu ni mchezo ambao anahitajika apatikane mshindi kivyovyote. Kwa hiyo ninaamini kwa plani za walimu wetu, kwa maandalizi tuliyokuwepo nayo, kwa maana jana tumecheza mchezo, leo tutafanya session ambayo sidhani kama itakuwa ni kubwa sana, kwa maana jana kuna watu wametumika, inabidi leo wafanye recovery kidogo. Kwa hiyo ninaamini katika walimu kutuandaa kisaikolojia zaidi kulikoni mazoezi tutakayofanya siku ya leo, kwa maana leo sidhani kama kutakuwa na mazoezi. Kwa hiyo Simba kama Simba ni timu nzuri na Azam FC ni timu nzuri. Kwa hiyo naamini siku ya kesho tutapata mchezo mzuri katika uwanja wa New Amaan.
Tia neno kuelekea kwa mashabiki wa Azam kwa ajili ya kesho mchezo wa fainali.
Na kwanza niweze kuwakaribisha washabiki wa mpira kwa ujumla katika visiwa vya Zanzibar na sehemu za karibu waweze kujitokeza katika uwanja wa New Amaan kuweza kupata burudani hii iliyowasogelea. Na ninaamini Zanzibar tuna mashabiki wengi sana Azam FC. Kwa hiyo niweze kuwakaribisha pia kwa nafasi ya upendeleo waweze kutokea katika viwanja hivi, kwani tumewaletea burudani karibu yao. Wanakosaga burudani ambayo sometime inakubidi usafiri kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam, unakuta ni changamoto ni nyingi. Sasa hivi tumeileta burudani katika visiwa vya Zanzibar, naamini tutawapa burudani mashabiki wetu wa Azam FC. Wao ndio tunawategemea kuweza kutupa nguvu katika siku ya kesho.
Shukran.